Baada muda gani unafanya unaenda kununua shopping, unafanya shopping ya nguo?
Nachana. Mimi wanaletewa, napigiwa simu, Dotto Magari, tupe vipimo vyako.
Ndio.
Mimi ni influencer, siendi eneo la tukio, napigiwa simu, anakuja mtu ananipima.
Ndio.
Kunipima mimi mtu sie nijiandae popote ataponikuta, anapaki gari lake yule Mr.
Ndio.
Pop ananipima. Dotto uko busy sana, nimeamua nikustukize. Wenyewe mnasemaga nini surprise. Kwa hiyo sehemu yote anaweza akatokea hata hapa mkono nyinyi Mr. Pop. Akatokea tu, Dotto, naomba nikupime leo. Kuna vitambaa fulani nimeviona. Kazi inaendelea hapo.
Yaani sasa hivi Dotto sio kwenda kununua nguo, sio kwenda kwa fundi, unafatwa.
Wala wapi? Nafuatwa na Mr. Pop. Time yoyote anipigiagi simu sababu anajua niko busy. Ataponikuta ndo hapo hapo, ngoja nikupime. Kuna vitambaa vipi? Anaye kachanganyikiwa kwa kushona nguo. Si unajua iko kwenye damu. Si unajua Wachaga eh? Ndio maana nawapenda Wachaga.
Eh bwana.
Wachaga wana akili, Wachaga watafutaji.
Wale mara kwanza walikuwa wanaambiaga watoke zao na meno yao kunguru, ulikuwa maanisha Wachaga pale.
Hiyo uliongea wewe. Mimi Wachaga ndo ndugu zangu kwa kipindi hichi. Na Wachaga ndo wenye hela. Unazifia umejenga. Wewe ulikuwepo wapi siku zote?
Kwani umri wa kujenga sahihi ni umri wa miaka mingapi? Kwa sababu kwako inaonekana kama tofauti. Dotto anaongea sana, hajajenga, anakaa kwao.
Ah, kumbe una akili. Nisikilize. Unaona mimi umri wangu, mimi siwezi tena sasa hivi nikipata hela sio milioni 500, 600, mtu wa mtu sehemu nchi kavu nampeleka kwenye ruba huko kwenye kenge, kwenye mimaji.
Kwa hiyo plani za kujenga wewe huna.
Sina kabisa plani hizo. Mimi si mshamba.
Zaidi na zaidi kununua nyumba labda.
Mimi si mshamba. Washamba ndo wanajenga. Mimi si mshamba. Yaani nakwambieni kabisa washamba ndo mnajenga. Mtoto wa mjini kama mimi umri huu namtoa mtu tu kwenye nchi kavu nampeleka kwenye kenge kwenye bwawa la nyoka huko. Akafie Sudani. Hela ndio ndogo. Na kuona mshamba zoba, naitaga mazoba mazoba. Maana makolo watu wanauliwa hela, mazoba.
Lakini watu wamesema kwamba Dotto unajua kapunguzwa upepo sasa hivi.
Amna mtu ananipunguza upeo sasa ndo niko moto na wanazidi kunipeleka mjini kwa sababu mimi niko live. Nimwambie wananchi wote mashabiki wangu pale ndo kwangu. Kwanza wale ndo walikuwa wajua walichelewaga. Watu wengi mbona wanapajua pale? Wale ndo walikuwa wamechelewa.
Wakina Juma Lokole lakini wametumbua bwana.
Kama mbwa nani labda ndo wakumbua hapo hajui kwenu. Si bora mimi watu wengi walikuwa wanapajua, hao ndo wamechelewa wanafiki. Kwanza usinitajie wale watu kwenye maisha yangu, maisha. Usinitajie watu awali paka wapinde migongo maisha yao. Ndo nini? Uli paka upinde mgongo. Achana na mimi bwana. Riziki gani natafutwa hivyo? Hata kitabu vya dini havijaandika hivyo.
Dotto,
Riziki itafutwe mpaka upinde mgongo. Riziki ndio inatafutwa hivyo. Hata vitabu vya dini havijaandikwa hivyo. Hata kwenye adhabu ya mateso mbinguni hakuna hivyo.
kuna watu nasikia sasa hivi kama wanakuonea chuki hivi, wanaanza kukutafuta njia ili mradi wakutoe kwenye reli, na hiyo njia ya kuonesha
Ndio hivyo. Chuki lazima ziwepo, tunarudi kule kule. Hawawezi na hii ndio hawawezi, hizi ndo zinaweka chuki kila siku nakwambieni wadogo zangu. Sababu nyingi hadi ila anashindwa kutoa. Hizi ndo zinaweka chuki. Yule mtu kafikia wapi na alikotokea kwa nini? Kutwa na sura ya mama kaishika. Hii si ndo riziki ya mama Kizimkazi.
Ndio.
Na hii ndo silaha ujue.
Lakini baada ya kina Juma Lokole kuonesha nyumbani kwako unapoishi Tanzania kujua sasa, wamekukera kwa namna moja namna nyingine.
Wala hajanikera, ndo wamezidi kunipa umaarufu. Mimi ndo mkweli wa maisha. Kwa sababu hizi walivyoziona wakajua baba kuwa na kipato kingi ndo utakaa sehemu nzuri. Kumbe unaweza ukawa huna kipato na ukakaa sehemu nzuri.
Dotto, lakini
Unaweza ukawa na kipato na ukakaa sehemu ya kawaida. Upendo wewe wanadamu unavyoamua kufanya lako.
Dotto, labda tupe sababu
Wangapi wana kipato kama hicho wanalala juu ya miti kwa muwaoni?
we.
Wangapi wana vipato kama hivyo wanalala chooni kwa masharti ya waganga? Acheni kufuatilia watu tutakuja kulogwa.
Sasa kwa nini Dotto tunamuona na mapete ya gharama, macheni, vibunda kama hivyo, lakini nyumba ambayo unaishi na mke wako ipo kama vile?
Ndio usinifuatilie. Ndio mashetani usinifuatilie. Ndio nyumba yangu nikozaliwa. Sasa nitaenda wapi mdogo wangu? Hivi kweli leo nipate hela nipate jina niame kwangu? Mimi si maisha yangu si zoba mimi. Mimi mjanja kweli. Sawa.
Ndio.
Hata matajiri zangu wakija nawaambia kila siku. Pale ndo nilikozaliwa. Matajiri wengi wanaambia mbona oya, tajiri wa kwanza kuniambia niame pale GSM.
Yes.
GSM tajiri mwenyewe, hau Dotto ama hapa. Kicha wangu ama hapa. Nikamwambia tajiri siwezi kuhama, nipe tu maokoto nikae nayo tu niendeshe maisha yangu. Kwa nini Dotto? Nikamwambia hamna.
Oh, Azizi huyo.
Nitapata shida tajiri nikiama hapa.
Ndio.
Sawa. Kama unataka kunihamisha hapa GSM nijengee. Sio
GSM gari bilali.
nipe nyumba nikakae bure tajiri anavyonipenda.
Ndio.
Nikamwambia hapa ndo nyumbani. Haya bwana Dotto, siku ukiamua utakaa. Si unajua tajiri ana majumba mengi.
Ndio. Sasa Dotto tunaona.
Na mdogo wangu Midimpozi akanalazimisha. Ah, blaza, nenda blaza. Nikamwambia mdogo wangu lakini mimi napenda hapa. Labda unisupport tu, uniongeze mzigo nika. Kweli blaza una akili. Ommy Dimpoz. Na Ommy Dimpoz ndo ananipeleka kwa tajiri. Kaka uko wapi? Njoo ofisini kweli.
Sasa Dotto, sababu gani ambayo haikukuwezesha wewe kukaa nyumbani kwenu kabisa, ambayo nyumba yako haurithi na mke wako, umekaa kwengine?
Pale nimempangia mke wangu kwangu hapa Brazil.
Ndio maana anasema pale mbona kama vile mmeenda Masaki. Njoeni huku nilikozaliwa.
Ile nyumba ngapi wewe kupanga katika maisha yako labda?
Nyumba nyingi, mimi si unajua mtafutaji achoki. Napanga nyumba nyingi kujua maisha kama hivi, kuijua dunia ikoje na kujua binadamu mkoje. Ndio kanyesha kujua ni binadamu visikolokwinyo.
Ushawahi kukaa nyumba ya geti ndani fence nini?
Ile yenyewe ya geti sasa, nyumba gani ya geti? Ile si ya geti. Siko barabarani pale Upanga kabisa pale.
Lakini watu wanasema imechoka.
Pale si Masaki kabisa.
Pale Masaki blaza.
Pale si Masaki wewe. Nyumba ina geti, magari nayaona asubuhi. Daladala naliona.
Kwa hadhi yako ulikopo nayo ifanani sasa hivi.
Ndio nzuri, nyumba iko barabarani, ndio mjanja mimi. He, ingekuwa karibu ya soko kweli, nyanya zikioza zina harufu dirishani. Pale wewe, pale mjini barabarani. Nyumba iko karibu na soko. Kuna watu wanakaa karibu na soko huko, Bali Beach Mbezi. Nyumba hii hapa, masoko haya hapa. Time yote harufu nazi zikioza, nyanya, samaki. Mimi nakaa ushuani kabisa. Barabarani pale. Washua wote matajiri, viongozi wanapita pale, mama Kizimkazi anapita. Leo labda anatembelea Kijitonyama, ananiona Dotto Magari influencer anatoka mlangoni kwangu. Yaani namuona mama live vizuri. Sasa pale si Masaki kabisa. Nini wenyewe mnaita? White State, si white nini?
White House.
White House, White State.
White House. Bana vipi? Njooni hapa nikozaliwa ndo utashangaa.
State House. Basi wanasema angalau hata papigwe rangi nini paka sio.
Rangi ya nini? Ndio maisha kiuhalisia. Mimi ni mzalendo halisi.
Sasa blaza, sasa hivi vibunda si unavyo? Kwa nini unaishi maisha ya uhalisia?
Nipige rangi kwa hivi vibunda bado. Ndio nakufunzeni hata nyie wa shamba, mkipata msibadilike, mjifunze kupitia influencer Dotto Magari.
Vibunda vipo sasa hivi.
Hela isikubadilishe, hela isikuletee chuki.
Aha.
Sasa mimi ningechukua hizi hela nilivyokuwa nazo ningehama pale, simngekuwa mnangeta maneno. Analinga anajisikia. Hivi tu sijahama, niko kibanda umiza mna maneno. Je, nikitoka kibanda umiza? Badilikeni, hela isikufundishe vipi. Unajua hela ni mashetani, narudia tena. Kama akili yako haimaintain, itakuburuza na utaumia, itakupeleka jela, itakuletea masimango kwa watu, itakupa matabaka sehemu fulani ufiki, sehemu fulani unafika. Hii itakufanya upandishe vyeo juu tinted kama mnyonya damu. Hii itakuletea chuki, hii itaenda kwa waganga, hii itakuja kukua mwenyewe. Yaani hela ina mambo mengi, kwa hiyo hela kuiogopa. Msione sisi tunakaa nazo hizi. Tumekula mizizi mingi. Wewe mbona una na umesoma, umeenda Ulaya. Mwaminifu, una adabu, una nidhamu, vitu vyote unavyo, mbona una? Mimi unaona sina nidhamu, mbona ninazo Dotto Magari? Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Ukihitajika utaitwa. Mbona ninayo? Na sijapanda ndege kwenda Ulaya wapi? Nimepanda ndege ya mama Kizimkazi tu. Kwenda Mwanza, kwenda Dodoma, kwenda kuwekeza. Hizi hapa ninazo. Wewe ulienda Ulaya umepanda sio Emirates, si umekutana na nani? Si umekutana na mzungu ana kichogo, si ana meno, mbona una? Umekalia umbea. Unamfuatilia Dotto Magari. Ukinifuatilia ndo unazidi kunipa umaarufu.
Basi
Nilikotokea mimi wanaonijua hata wanifuatilii. Wanaona mwacheni yule aendeleze maisha yake.
neno kwa la mwisho kwa Juma Lokole labda na ICU labda kwa the way kitu alichokifanya ambacho wewe hujakipenda kabisa.
Kwa kweli, kwa mimi kwa umri nilokuwa nao, waendelee na maisha yao. Sawa. Kwangu wamezidi kunipa umaarufu. Wao ndo walikuwa hawajui maisha yangu, wengi walikuwa wanayajua mbona. Sawa. Kwa mimi sina cha kuambia chochote. Walichojisikia kufanya washafanya. Na hakuna kilichotokea kwangu chochote kuzulika au ndio nazidi kupata matangazo. Yaani walivyomaliza kuuposti ule umbea ndo masimu yanaita. Njoo nitangazie Mwanza, njoo nitangazie siu China, wiki hii uje au sikukuu utakula Dar es Salaam Tanzania hivyo.
Au Dotto hujapata tajiri akwambia bwana na nyumba yako Mbweni uko au wapi hivi?
Siwezi, nitaumia kama wenzangu walivyoumia. Si unaona wanavyoumia?
Unaumiaje kwani?
Ogopa nyumba za Mbweni wewe. Si ndio maana watu wanakuwa wanapinda migongo.
Eh?
Nyumba ziko kimya huko kwa nyonya damu.
Kwenye apartment.
Ah, si ndio mbaya hizo? Si ndio watu wanabadilishwa na left magroup.
Dotto. We.
Ah, mimi bwana nikae kwenye watu wengi, watu watuone, kwenye watu wengi. Mimi uniweki huko Mbezi si Ugoba. Nyumba kimya kama shetani namna hii. Utashindwa ku left group. Kila ukiingia nyumba unainama hivi. Jamani samani.
Kumbe watu wana mambo yao. Basi sawa. Tumeona juzi ulikuwa na ile Bugatti mzee wangu.
Jamani nina kazi ya mama Kizimkazi. Nina kazi ya mama Kizimkazi.
Juzi tulikuona na Haji Manara amekuja hapa ofisini kwako blaza.
Oya, ndo tajiri mkubwa yule.
Umekiona chombo chake Zailisa?
Oya ni balaa, kaja kumchukulia mchumba wake gari hapa. Bado anampandisha mwendo kasi Uber mpaka wigi inafuba. Haji kakaa naye hata wiki mbili bado kampa gari Bugatti. Zailisa analinga.
Pesa ashapewa, ashakula sana dola nyingi sana. Lakini Dotto, ulimuona Rayvanny ameungana na Harmonize?
Ni vitu vya heri.
Umejisikiaje kwanza?
Nimefurahi faraja. Sababu wadogo wakipatana ndio hela inakuwepo. Wakiwa mbali hela inakuwa ngumu mzunguko wake.
Ulikuwa unafurahia the way mwanzo walikuwa wanarushiana maneno hawapatani.
Kawaida tu kwenye changamoto za maisha. Kawaida. Hata mimi wale wanaonitukana wananidisi, baadaye wenyewe watakuja kunisalimia, watakuja paka kwangu, wataongea yote.
Aha. Ndio. Watapaonesha kwako sasa. Eh?
Hapa sasa ndo kwa influencer.
Ndio. Bwana, Dotto Rayvanny alisha kununua gari kwenu ambayo ilikuwa ni Benz, ilikuwa gari gani?
BMW.
BMW. Na Dotto dereva wake nani fundi garage yake unaniambia ni Mzava huyo.
Huyu ni Azizi Auto Garage.
Aziz.
Ni balaa huyu.
Si unajua ZZ hapa amenichanganya.
Unajua yuko wapi? Anakaa hapa balaa nini?
Alimaua.
Kijitonyama kwa Limaua. Huyu ndio bingwa wa mabm.
Kijana.
Nadhani unamuona sana kwenye mitandao ya kijamii. Dunia inamtambua huyu Azizi. Huyu ndio dokta wa mabm.
Wakati Rayvanny
Wewe fikiria, mdogo wangu ni msanii mkubwa, lakini akifika kwa huyu gari zake zote zinakuwa safi na bora.
Unaona kwa upendi sana mafundi wakati mteja akinunua gari. Rayvanny alikuja na fundi.
Hawezi kuja na fundi. Alafu kuna mafundi wa kutengeneza magari na kuna mafundi wa kuja na matajiri kununua magari.
Hakuja naye.
Huyu ni fundi mwenye kampuni yake, yuko gerejini kwake. Huyu gari ikiharibika ndo anapelekewa. Sehemu tukanunua gari aende naye, gari likiharibika ndo anapelekewa huyu. Kwa hiyo tofautisha, kuna mafundi wale madalali vielele na kuna wale wenye gereji zao. Mpaka mtu agonge huko gari pipe ichomoke au ili ndo anafuatwa huyu. Kwa hiyo tofautisha, huyu si dalali, huyu ni fundi wa nyumbani kwake, ofisini kwake, Bwana Azizi.
Kwa hiyo wale wanaojifanya kama mafundi,
Na ndio maana akajulikana sana, akawa mwaminifu.
kumbe mafundi wanajifanyaga kumbe ni madalali.
Ni madalali, si mafundi.
Sio mafundi wana
Mafundi original hapa. Huyu muone kokote, huyu ndio utamfuata kwake. Hemu wape kidogo
Bwana mzee wangu inakuwaje bwana?
Shwari kama kawa kama.
Kama kawa. Unajua mtu akikuangalia kwa kawaida hivi muonekano wako anaweza kusema ah, mnamsingizia.
Halo.
Ulikutana vipi na Rayvanny labda kwa mara ya kwanza?
Rayvanny bana, Rayvanny ni kazi tu, kazi hiyo zinakusogeza sehemu yoyote. Ukifanya kazi nzuri, mimi nifanya kazi na wasanii wengi sana.
Kuachana na Rayvanny.
Kuachana na Rayvanny, nifanya kazi na wasanii wakubwa wengi sana. Nifanya kazi na Wema Sepetu, gari yake nimetengeneza sana ile BMW.
Wema. Bwana. Kumbe hadi Wema navo mikono imepita mule.
Gari ya Wema nimetengeneza, gari ya tajiri yangu Petit Man.
Petima ni wakuache.
Tajiri kabisa.
Bwana. Hivi unakuwa unapitiaga changamoto gani sana hasa kwenye kutengenezea magari mastaa wa muziki? Unajua mastaa wanakuwa na ruti sana za usiku au za tofauti tofauti, inakuwa unapitiaga changamoto gani labda?
Changamoto kubwa nayopitia, unaweza kupigiwa simu saa 8 za usiku.
Bwana.
Bana Azizi, amka, amka bana, gari imenisumbua sehemu fulani, unaenda club labda wapi huko. Siwezi kuwataja majina.
Ndio.
Lakini wengi wasanii wakubwa, mastaa wakubwa wananiita maklabu huko usiku, gari imemharibikia namtengenezea. Lakini sio kwa wasanii wakubwa wengi wana magari ya uhakika, wanaleta tu service mara moja moja. Na wasanii wakubwa wamenyooka, sio kama wasanii wengine.
Maokoto vipi ndugu yangu? Wasanii nasikiaga ni watu wa kuzingua sana kwenye maokoto. Anaweza kuletea gari au kwamba nakuletea hela akakupitishia kwamba Rayvanny hawezi
Wewe Rayvanny tajiri wewe. Akija kwa huyu analipa kwa bili mwisho wa mwezi.
hajawahi kukopa.
Akope wewe tena toa kauli mbaya, usilete wewe kwanza usiongeage vitu vya kijinga.
Rayvanny sijawahi kumdai. Sijawahi kumdai Rayvanny. Rayvanny tajiri.
Yule ana hela. Yule akija kwa huyu anasaini kwa mwezi. Tofauti na wasanii. Yule ni msanii mkubwa.
Rayvanny ni global, ni msanii global, sio kama wasanii wengine wa Bongo Bongo.
Yule msanii ana makampuni masiala nini, masiala nini?
Ana brand ma CRDB huko, tajiri mkubwa yule, hawezi kufanisha na wasanii wengine.
Bi huko. Na Rayvanny ndo alimfanya huyu mpaka kujulikana.
Kwa hiyo mikono ya Rayvanny, Azizi mwenyewe.
Rayvanny si jina kubwa ndio maana mimi kadi na wanajeshi wanamletea ma BM, wanajeshi wengi hujua na ma BMW.
Kaniambia hadi wewe Masepetu katengeneza gari.
Sasa si mwaminifu huyu.
Utofauti ambao unao Azizi na mafundi wengine ni nini labda?
Tofauti kubwa sana.
Tofauti mimi nafanya kazi kwenye ubora. Mimi nimeamua kubase kwenye kutengeneza gari za Europe. Natengeneza BMW, Mercedes, Discoveries na deal nazo. Kwa hiyo ni gari ambazo ni gari za heshima, ni za heshima yake. Kama ukitengeneza gari kama BMW huwezi kuwa na kona kona. Kama kitu ni kibovu unamweka tu mtu mteja wazi, hichi kitu ni kibovu ni cha kubadilisha.
Hivi ishawahi kutokea mteja kakuletea gari, bwana nimetoka kununua hili gari lakini hili gari bovu mwanangu inabidi utengeneze?
Hamna haja ya kuungaunga. Gari nyingi bana zinakuja sio mpya, sio 0 kilomita. Gari inaweza kaja ni mpya ni mpya kwa sababu imetumika nje, ila kwa huko tunaita mpya. Lakini ikija garage unakuta vitu vingi vya kuweka sawa.
Na ndio maana kama mwaminifu.
Hata Doto anajua.
Ile BM ya Rayvanny ulitengeneza nini na nini baada ya kuinunua?
Gari yake ile ni mpya na lirekebisha tu vitu vidogo, nilifanya tu service.
Ni service tu pale. Acha kumtoa mtu kwenye reli. Ile ni service. Kwa sababu ni msanii mkubwa anakimbia umbali mrefu kukimbiza gari.
Lazima
Doto, mbona kama unapunguza
Sawa.
hakikisha gari yake iko stable.
ukali?
Sipunguzi ukali, nyinyi waandishi wa habari wa Mbeya, huyu hawezi kujielezea, huyu ni mdogo wangu, ni fundi.
Yule tajiri.
Huyu kasoma sana mambo ya mechanical garage, sawa, somatic, geography, somatic, unajua tumesoma sana.
Ndio. Ndio.
Unajua nimesoma naye Mwanza huyo. Chuo gani?
Umesemaje hapo?
Automatic somatic garage, kusomea automatic. Mimi sina automatic engineering.
Tumesoma automotive engineering
Acha mambo yako wewe.
Hiyo tu Doto kona kwamba.
Wewe hapo ndo unakwama, acha mambo yako. Kwa hiyo huyu ikija gari ya mdogo wetu ni service tu, kumwaga oili basi, kuangalia hydraulic basi.
Bwana.
Basi.
Gari zake zote ni mpya.
Huwa ananiletea gari nikae nayo labda siku 3 siku 2 na iangalie kama iko poa, kwa sababu Rayvanny msanii mkubwa, hawezi kuharibikia na gari Manzese huku gari si imetumika umefanya nini.
Na gari yake aleti leo gereji, sio kama nyewe vinjanja wasanii wengine. Unaleta gari leo saa 7 ushakuja na mke wako wa bandia. Niko na baby hapa, gari bado fundi. Kwa nini hapo lisiwe bovu? Kwa hiyo gari yake akileta service lakini anaiacha hata siku 3 iangaliwe. Kwa sababu gari ina vitu vingi.
Napigiwa tu simu na meneja, njoo next level, nachukua gari kafanye service.
Basi.
Azizi, kitu gani ambacho unachopenda hasa unajivunia kufanya kazi na Rayvanny kama fundi wake?
Nachojivunia bana bro amenyooka sana.
Unamaanisha nini unaponiambia amenyoka blaza?
Amenyooka, yani mtu amenyooka, ukimtumia invoice mtu anakuelewa.
Yaani ndo kampa jina na kampa umaarufu na ndio maana kaaminika na watu wengi. Usifanye mchezo Rayvanny kwenda sehemu. Kwa hiyo hata watu wa benki wote wale walioingia nao mkataba wanakuja kwake kutengeneza ma BM yao.
Mm.
Unajua watu wa mabenki wengi wana ma BMW sasa hivi.
Ma Discovery yale, ma Range.
Wengi. Ma Discover nini. Kwa hiyo yote anatengeneza. Sasa unaona mmoja mtu vitu ambaye huyu kujieleza hajai kuzoea vitu hivyo.
Mm.
Nini Dotto Magari influencer balozi wake.
Ongea na Doto vizuri hapa.
Ah.
Doto ananielewa vizuri.
Kwa hiyo jamani, huyu ndio mwaminifu wa ma BM Aziz Automatic Garage.
Okay, gereji yake iko wapi kwanza?
Ehe, ni pale barabara gani?
Kijitonyama kwa Alimaua, Alimaua Road,
Kauli Maua, Alimaua Road.
Ah.
Kijitonyama.
Kituo cha polisi chapa, gereji hapa opposite.
Mambo ya masega nini wewe unadili nayo?
Utaona bango tu. Masega gereji yetu ipo na security sana, ina kamera. Gereji yote imezungukwa na kamera.
Kamera kote. Kwa mambo
Mm.
Wako safe.
kwanza, kabla mtu akileta gari anaangaliwa.
Mm.
Samahani, umeleta gari lako mteja, usiondoke, tuangalie masega. Yaani masega kama bunduki ya Mama Samia. Ukiacha kwenye gari ni kesi. Kuwa nayo mwenyewe uliokuwa nayo.
Lazima kwanza ukague masega yapo.
Lazima kague kama yapo au hayapo. Sababu mtu anaweza akaondoka akakuachia gari akaondoka akwambia gari ilikuwa ina masega, sasa hivi ina masega.
Si unajua
Ushakutana nayo kesi?
Siwezi kukutana nao lakini mimi nipo makini sana.
wewe Kizimkazi, si unajua kama hapa ipo. Kwa hiyo nikiacha kwenye gari lazima huyu anite mbio nirudi kuichukua mwenyewe.
Ipo.
Njoo chukua hivi, naiogopa hii.
Bwana Doto, umesahau Kizimkazi yako,
Hii naiogopa hii.
Mm.
narudi. Jamani leteni naitia hapa. Nilisahau kwenye gari yangu. Ndio masega. Maana gari mtu akileta afu baadaye mwambie masega unamchanganya.
Ah.
Sawa. Kwa hiyo akija kabla hajaondoka bwana kagua.
Mm.
Ipo Kizimkazi ipo.
Mm.
Waambie gari za kuleta.
Basi sawa, kwa kumalizia, gari gani za Ah.
Gari za kuleta mlete BM, Toleji, gari za mzungu Kijerumani.
Eh bwana.
Toleji, BM, Benzi, Askaledi, Askalato, sio
Mm. Mm.
Land Rover, Discovery,
ma Land Rover hayo, ma Travel hayo,
Mm.
BMW, Mercedes.
Mm.
ma BMW, ma
Hivi kibongo bongo Doto nani msanii gani anaongoza kwa magari ya kifahari, magari makali yenyewe original?
huyu ana mdomo huyu, unatafuta maneno. Diamond.
Mbona kama imekuwa ngumu kumtaja?
Imekuwa nyepesi.
Yaani kama hiyo Diamond basi tumemaliza.
Vipensi.
Komando.
Komando ndio mwenye magari mengi mazuri. Kwani huoni? Maka unatafuta maneno. Haya ngoja, maka ulikuwa hujamtaja huyo mtu, wewe haja kutulia.
Eh.
Komando Kipensi ndio mwenye magari mazuri.
Diamond. Gari lake namba 1 unaolikubali wewe.
Si unalijua Rozi Rozi yenyewe mnaita sio nini, mnasema nalo peke yake. Haya.
Namba 2.
Unajua mwenyewe.
Hamna tajiri yako hata mmoja mwenye Rolls Royce Doto.
Jamani, si ndio mwenye magari mazuri umesema?
Eh.
Maka ulikuwa unatafuta maneno. Ndio yeye Komando Vipensi, toka hapa.
Azizi vipi?